Baba Levo ni mwehu mwenye akili nyingi sana. Kwa hiyo Baba Levo ni mwehu mwenye akili nyingi sana. Kwa hiyo inategemea wewe unataka nini na kwa wakati gani. Ukitaka wehu atakupa wehu wa kiwango cha juu, ukitaka akili atakupa akili za kiwango cha juu, na ukitaka mchanganyiko wa Kiswahili anaweza akakupa wehu na akili, alafu wewe ukachambua kile ambacho unakitaka. Mimi ndio hivyo ambavyo namfahamu Baba Levo. Kwa hiyo chochote kile ambacho akiongea huo kuna wehu na huo kuna akili kubwa sana ambayo ipo ndani yake. So I don't know, akitoa comment kama hiyo, wewe ni kuchagua tu. Ukiwa upande wa wehu unaupokea ule wehu, ukiwa upande wa watu wenye akili unapokea zile akili, alafu una move on.
Kwa tumpokee kwa mujibu wa wakati huo yupoje.
Yani wewe huo umesimama wapi? Unajua ni kama namba 6, yani ukiwa huku unaona 9, ukiwa kule unaona 6, kwa ni wewe tu.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Superdome kwenye uzinduzi wa msanii mpya WCB Wasafi ambaye atatambulishwa hivi leo. Lakini leo wakati tumeingia ndani hapa tumekutana na brother hapa Oscar. Oscar tuzungumza naye hizi habari kwa sababu ni familia Wasafi, ni karibu pia WCB, tuzungumze naye hapa. Brother Oscar, right?
Inakuwaje?
Safi mwanangu.
Tuko vizuri? Uswahili mwingi?
Tunaona amekuja ki African culture na sahihi kabisa.
Sawa. Kabisa, sisi ndo Waswahili. Ah.
Na shingoni African tunaiona African flag.
Imebebwa shingoni hapa, iko ndani ya moyo.
Sahihi.
Naam.
Mzee wa karibu. Yes. Kwanza karibu sana pia kufika hapa the Superdome.
Asante sana.
Sahihi kabisa. Utambulisho msanii mpya WCB Wasafi ni leo, na kwenye utambulisho huu ni icon kwa muziki wa Bongo Flava pia na sanaa ya muziki Tanzania. Kwa kutambulisha tu kwa msanii, sanaa ya Tanzania itazidi kukua kwa mapana gani zaidi kila siku kuweza kutambulisha wasanii ambao wana vipaji nchini?
Kwa bahati mbaya sana muziki umebadilika kwa kiasi kikubwa siku hizi. Sio issue ya kuwa na uwezo mkubwa tu wa kuimba. Ni biashara kubwa ambayo inataka investment kubwa, promotion na vitu vingi ambavyo vinafanyika. Sanaa hii inalipa kodi. Yako madaraja, ziko shule, yako maji yanatoka nyumbani leo hii ni kodi za wasanii hawa hawa, kwa sababu wanachangia pia kwenye pato la taifa. Kwa hiyo kumuona msanii anatambulishwa kwenye lebo kubwa, sasa hii haiwezi kuwa tu Tanzania. Sasa ni moja kati ya lebo kubwa WCB bara na Afrika. Manake anakwenda kutengenezwa giant mwingine ambaye naye akipita kwenye njia hizo hizo kama ambako Diamond anawapitisha, manake tuna expect ukuaji wake yeye utakuja kuleta tena wasanii wengine mgongoni kwake, utakuja kuleta pato lingine kwa taifa letu na utazidi pia kuleta heshima kwenye taifa letu. Kwa hiyo nafikiri hili sio jambo la WCB, hili ni jambo la kitaifa. Kumuona msanii mwingine anatambulishwa, manake taifa linakwenda kukua. Kuna mahali ambako tunasogea wote kwa pamoja.
Sahihi kabisa. Kwenye nguvu kubwa ambayo Simba anaitumia pia kuhakikisha hii nchi inapata wasanii kila siku, tunaona faida zake kwa sababu si Rayvanny amekuwa nominated kwenye tuzo kubwa za Grammy, lakini pia ambaye msanii aliyemtoaga Harmonize pia amepata tuzo tatu tu hivi karibuni na anafanya vizuri. Kesho kutwa tu hapo anarudi anatambulisha tena msanii mpya. Ki-industry hii tukisema kwamba Simba anaifanyia kitu kikubwa sana industry, tutakuwa tunakosea.
Kuna vitu viwili unaweza ukafikiri kama vinafanana. Kuna issue ya kuwa na pesa ni jambo moja, na kuwa na moyo wa kusaidia ni jambo la pili. Watu wengi na hasa kwenye Bongo Flava yetu, kumuongeza msanii mwingine kwenye mgongo wako na kuweka nguvu kubwa, watu wengi wana insecurity, anahisi kama amejiletea mshindani wake mwenyewe. Sasa kwa ukubwa aliokuwa nao Diamond, angeweza kuamua hizi pesa zote na investment yoyote ile ambayo anaifanya, akainvest tu kwenye muziki wake, naye akataka kwenda kimataifa zaidi, waliko hao wa mbele huko Marekani, naye aweze kusogea, waliko baadhi ya wasanii wakubwa kutoka Nigeria, naye pia aweze kukaa huko. Kwa hiyo ukimwona mtu ambaye anataka huu mkate uende kwa kila mtu, hao ni watu wachache sana ambao tuko nao. Kwa hiyo nafikiri hili ni jambo la kumpongeza, kwa sababu kabla Diamond huko nyuma kuna kizazi cha Bongo Flava kilipita, na sitotaja majina, lakini wako wasanii wengi sana wa mwanzoni mwa miaka ya mwishoni mwa miaka ya 90 na mwanzoni mwa miaka ya 2000 walitengeneza pesa nyingi sana, lakini nyuma kwao hakukutokea wasanii wengine. Kwa hiyo ndio maana nikasema unaweza ukawa na pesa lakini ukawa hauna moyo wa kusaidia. Unaweza ukawa na moyo wa kusaidia Ukawa hauna pesa. Ukipata combination ya hivi vitu vizuri, vitu viwili kukaa pamoja, unamshukuru Mungu. Kwa hiyo nafikiri anafanya kitu kizuri. Tunajua mziki ni biashara na ana invest ili afanye biashara, but at the same time anatanua wigo kwa watu wengine pia kuweza kupata huu mkate mkubwa ambao kila mtu anaweza kamega kwenye sehemu yake, alafu maisha yakaenda.
Sahihi kabisa. Sasa hivi umekuwa na ukaribu pia na Baba Levo, by the way, mnafanya kazi pamoja, tunaona sometimes mitandaoni pia mnazungumziana. Jana tu hapa tulikuwa na Baba Levo kwenye kuzungumza na waandishi wa habari, akazungumzia tuzo za Rayvanny, pia akazungumzia kwamba Platnumz yupo, lakini za Harmonize akazungumzia kwamba ni tuzo za kawaida sana. Comment za mashabiki zilikuwa nyingi, lakini labda kwako Oscar, kwa sababu pia unakaaga pia na Baba Levo pia, maybe huwa akiongea kitu pia tunakizingatia sana kwa Baba Levo. Sasa Oscar, mashabiki zako pia kama unawachanganya hivi kwenye zile mkono upo, kwenye za Simba upo, ila wewe unapendelea kipi kwenye football?
Napenda magoli, sio kwenye football tu, hata kwenye mechi nyingine hizi za kirafiki za ndani, hakuna mechi ambayo inakosa mabao. Kwa hiyo ukifanikiwa kucheza mechi yoyote, iwe ni zile ambazo hazihusishi mashabiki au hizi ambazo zina mashabiki, ukifunga goli mimi nakuwa niko upande wako. So mimi nahusudu sana magoli kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Okay.
Yeah.
Mfungaji uzingatie.
Magoli yaingie kwenye nyavu. Yakishaingia kwenye nyavu, haijalishi ni goli kubwa ni goli dogo, mpira uingie kwenye kamba, basi tunaishi humu ndani.
Sahihi. Ah. Kwa urafiki sana Bongo Movies Oscar Oscar.
Nawashukuruni sana.
Oscar tuzungumza naye hizi habari kwa sababu ni familia Wasafi, ni karibu pia WCB, tuzungumzie naye hapa. Habari Oscar Oscar, right?
Inakuwaje?
Safi kama fresh.
Tuko vizuri? Uswahili mwingi?
Unaona wamekuja ki African culture na sahihi kabisa.
Sawa kabisa, sisi ndo Waswahili.
Na shingoni African tunaiona African flag.
Imebebwa shingoni hapa, iko ndani ya moyo.
Sahihi.
Naam,
Mzee wa karibu. Yes. Kwanza karibu sana pia kufika hapa The Superdome.
asante sana.
Sahihi kabisa. Utambulisho msanii mpya WCB Wasafi ni leo, na kwenye utambulisho huu ni icon kwa muziki wa Bongo Flava pia na sanaa ya muziki Tanzania. Kwa kutambulisha tu kwa msanii, sanaa ya Tanzania itazidi kukua kwa mapana gani zaidi kila siku kuweza kutambulisha wasanii ambao wana vipaji nchini?
Kwa bahati mbaya sana muziki umebadilika kwa kiasi kikubwa siku hizi. Sio issue ya kuwa na uwezo mkubwa tu wa kuimba. Ni biashara kubwa ambayo inataka investment kubwa, promotion na vitu vingi ambavyo vinafanyika. Sanaa hii inalipa kodi. Yako madaraja, ziko shule, yako maji yanatoka nyumbani leo hii ni kodi za wasanii hawa hawa, kwa sababu wanachangia pia kwenye pato la taifa. Kwa hiyo kumuona msanii anatambulishwa kwenye lebo kubwa, sasa hii haiwezi kuwa tu Tanzania. Sasa ni moja kati ya lebo kubwa WCB bara na Afrika. Manake anakwenda kutengenezwa giant mwingine ambaye naye akipita kwenye njia hizo hizo kama ambako Diamond anawapitisha, manake tuna expect ukuaji wake yeye utakuja kuleta tena wasanii wengine mgongoni kwake, utakuja kuleta pato lingine kwa taifa letu na